Jununu fununu, ndio wazimu kwa sampuli nyingi sana. Sio lazima mpaka mtu amuone anakimbia anapiga kelele, ndio kama mtu ana akili kwa kichaa. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni chombo kikuu ambacho chini yake kuna taasisi mbalimbali za Waislamu zinazoongoza mambo ya dini na kushughulikia mambo ya dini chini ya mwamvuli wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Lakini Baraza Kuu la Waislamu Tanzania linashirikiana na vyombo vya dola, na hilo tunazungumza wazi, wala hatutaki kuficha ficha kwamba tunaogopa, hatumuogopi mtu yoyote, hatumuogopi mtu yoyote. Tunazungumza wazi kwamba sisi tunashirikiana na serikali kwa sababu ndio mambo yatakwenda mazuri. Alafu mimi niambie, nipe mfano. Nimeshatembea duniani, nimetembea sana nchi za Ulaya, Arabuni. Kama kuna nchi za Kiarabu iko nchi ambayo sijafika, labda kuna jina jipya, labda kuna jina jipya. Nchi zote nazijua, Syria, wapi, kila sehemu ukiniambia najua mpaka mitaa. Ni nani ambaye hashirikiani na serikali? Ni taasisi gani ambayo inaongoza Waislamu huko nje ambayo hashirikiani na serikali? Ni ipi? Tuangalie Qatar, tuangalie Abu Dhabi, tuangalie Saudi Arabia, tuangalie wapi Syria, tuangalie nchi zote, Cameroon, tuangalie Nigeria, wapi? Kwa hiyo mashehe zangu na viongozi, muelewe kwamba kuna umuhimu kushirikiana na vyombo vya dola na kubadilishana hata mawazo, kwa sababu tunahitaji amani, tunahitaji utulivu, tunahitaji maendeleo, tunahitaji tusifikie pale palipofikiwa kule nyuma kwamba tunaonelewa. Tuonelewi. Mbona mwenyekiti katafuta ardhi kapewa? Wala eka ngapi yule? 15, 15. 25 eh? Ekari 25. Sio ndogo ekari 25. Na hapo wewe ekari 25 na mchanga wa kujengea. Wale ambao wametupa sisi nani? Na wewe taasisi nyingine kwenda kuomba serikali itakupa. Na ukikwama njoo BAKWATA tutakusimamia upewe. Hiyo ndio utaratibu. Kwa hiyo niseme ninawapongeza, na hapa kwenye eneo hili ilikuwa nizungumze sana, lakini tuache kidogo. Ala labibi takfihi ishara. Mtu mwenye akili unamwambia kidogo anaelewa zaidi. Maana unaweza ukawa mwalimu, unajua darasa unaweza kuwa watu wote wako katika darasa moja na tukamaliza mwaka mmoja na walimu wetu ni wa aina moja, lakini mwalimu yule anaweza akafundisha mimi nikaelewa sana na yule akaelewa sana na mwingine akawa hakuelewa mpaka anatoka nje hajaelewa, lakini nimemaliza mwaka mmoja, lakini hajaelewa mpaka anatoka nje, darasa limekwisha na cheti amepewa, hajaelewa pia. Kwa hiyo tatizo sio kusoma, tatizo ni kujua ulichokisoma. Ndio tatizo. Mnielewa? Tatizo sio kusoma, ni kujua ulichokisoma, ufahamu somo linasemaje. Kwa hiyo tushirikiane na vyombo vyenye kuhusika vya nchi kwa ajili ya maendeleo yetu, na mimi na hakika hakuna ubaguzi unaofanywa. Mimi kama mufti wenu nishafanya utafiti wa kina, kuna nafasi moja kubwa sana, na kama kipindi hiki kuna nafasi kubwa zaidi, kuna nafasi kubwa zaidi. Kama tutafanya kazi ile ya Febeki ya Fekipa, tutakuwa mbali, tutakuwa mbali. Kwa hiyo nawaomba tushirikiane, lakini ninawapongeza viongozi wangu wa Geita na kuwaomba viongozi wangu waliofika na wale wengine wanaosikiliza nao wafanye kazi kubwa ya kuiga Geita. Lakini mshukuru mkuu wa mkoa na serikali yake na viongozi wenzake kukubali kulivalia njuga hili mpaka nafasi hii imeweza kupatikana. Labda nikuombe tu kwamba wasaidie sana viongozi wangu hapa. Na saa nyingine mimi nakujua wewe hata wafadhili wengi unajua nao. Ukimpata mfadhili kule mwekezaji, waletee hao mabwana kidogo ili baraza angalau na niweze kuondoka hapa nilipo niende kwingine. Baraza la BAKWATA hatutaki ile la zamani. Tunataka baraza ambalo lina uwezo, linaweza kujikimu lenyewe, linaweza kusaidia watu wengine. Tuna maskini wengi, tuna mafukara wengi, tuna mayatima wengi, kuna dhuafa, watu wanyonge wengi, kuna wale tunaita abnau dahalis Kiarabu. Abnau dahalis maana yake leo watoto mitaani. Tunao wengi wanatakiwa kuchukuliwa, kuwekwa mahala, kusomeshwa, kufahamishwa dunia inakwendaje. Kuna wagonjwa wanatakiwa kusaidiwa, kuna aramil, kuna wanawake wajane wanatakiwa kusaidiwa. Tuwasaidia vipi bila pesa? Tuwasaidia vipi bila mali?
Lazima baraza lijikimu lifikie mahala pa namna hiyo, kwa kuwa na kila kitu. Nadhani tunaelewana. Ndio tukikuunga michango, changeni kwa haraka. Tuna jambo fulani, fanyeni kwa haraka, sababu tunahitaji pesa. Tunahitaji pesa. Na tunahitaji viongozi kama mheshimiwa hapa na viongozi wetu hawa wa Geita. Najua nikitaja Geita na viongozi kwa muda mrefu, viongozi wengine watakuwa wafurahi furahi sana, labda Kabeke peke yake. Lakini kazi wamefanya. Kazi wamefanya. Alafu niwashukuru vile vile vyombo vya usalama. Tangu nimeingia nimeona namna ambavyo mmeweza kupokea na ambavyo tumeweza kuendelea. Niwashukuru kwa ulinzi na kunitoa pole, na nadhani inshallah kwa amri ya Mungu Mwenyezi Mungu atujalie tuwe salama. Lakini niwashukuru vile vile wakina mama kwa kazi kubwa, na hata ile jumuiya ya kina mama ile ambayo nimeona waliotajwa wengi ni watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Nataraji inshallah Mungu amturuhusu kutupitia baraza. Nimezungumza na viongozi na katibu yupo hapa, namna ya kufanyia semina juu ya namna gani tunataka baraza la kina mama linaendesha namna gani kwa utaratibu wa fulani tutafanya, na mwenyekiti hakuja, lakini tulichukua hilo jambo. Na nadhani kuna ile jumuiya ya vijana vile vile nilisikia jana kama hivi mkutano tayari, basi kadhalika nayo ifanye kazi zake vizuri. Tuondoke sasa katika ulimwengu wa zama damu, tuje katika ulimwengu sasa huu wa maendeleo na uchumi. Sasa hivi baraza linahitaji uchumi, halihitaji kitu chochote kingine. Mwisho niwashukuru viongozi wengine wa dini katika lile baraza letu la amani ambalo kuna mashirikiano sana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hasa wenzetu upande wa Wakristo tunashirikiana nao sana, na Waislamu hawajatukataza. Nilisikia mtu mmoja akipiga kelele sana kule mjini kwamba ameshirikiana Kristo anasema nini? Nikamwambia, kwani bwana, wewe masomo yako namba yako ya elimu ni ngapi? Maana wenzako wana namba milioni 1 na kila kitu, sio kwa namba yako namba 4. Wewe hujafika popote katika elimu, na kuaje unapiga kelele juu ya mashirikiano baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam amshirikiana na watu wasiokuwa Waislamu. Wakristo walikuwa anawaambia jioni muone tunachokifanya, anapoingia msikitini anaweka mahala pazuri wanakaa. Mtume anaendelea na waadhi, anaendelea na ibada na nini. Hata siku moja wakamwambia Muhammad, sisi tunataka kufanya ibada zetu, kishafika wakati. Kama fanyeni hapo hapo mlipo. Wakafanya pale pale walipo. Akatokea huyo mwalimu, sijui atokea nchi gani, si dunia gani, wallahu aalam, hata kukataza kwamba jambo hilo haliwezekani. Basi ninawashukuru sana, tuendelee kushirikiana hivi na kuimarisha ile interfaith ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu watoto hawaharibiki na mmomonyoko wa maadili tunarudisha, na baadaye tunatengeneza amani katika nchi yetu inshallah. Wale wazungumza, tunamiombea Mungu na nyinyi mniombee Mungu, mimi namiombea Mungu nyinyi, na hasa nikiwa kule mbali nikiomba Mungu ndio dua inashika zaidi, na nyinyi mniombee Mungu ili tuweze kurejea Dar es Salaam kwa salama na amani, na Mwenyezi Mungu amejalia hapa Geita. Mwenyezi Mungu alete baraka nyingi, na iwe ni mfano hasa kwenye baraza letu kuwa ni mahala pa kupigiwa mfano, na naamini mikoa na Sheikh Wasimiyu yupo hapa, na hayo yote ni maeneo ya nani, maeneo ya dhahabu, fedha na nini, na kufanya maeneo ya almasi kama kule kwako sasa. Kwa hiyo sky bwana sky, maana dunia haitaki kukaa tena, tunataka ujanja fanya haraka haraka kuchukua, lakini wanapochelewa, kuna Kiswahili kinasema chelewa chelewa utamkuta mtoto si wako. Kwa lazima hata Mtume amesema albarakatu fil bukur, baraka iko katika kuroka, yani kuwahi. Kuna mtu mmoja zamani alileta Kiswahili hapa nchini akisema ujanja ni kuwahi. Kwa hiyo kama papata sasa tuondokeni tena katika unafiki, fitina, maneno hakusaidia hayo. Na wallahi thumma wallahi, tukimwona kiongozi yoyote kazi yake kutuletea maneno maneno tu, hatua ni maendeleo. Tunamuomba atupishe maskini. Atupishe. Tumtafute mtu mwingine ambaye hana maneno, anaonyesha vitendo. Haya ndio mambo tunataka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ndio azungumza karibu kidogo, tumezungumza sana, lakini jazba na mahaba na mapenzi ambayo nimeyakuta hapa Geita, lakini na kuachia viongozi wangu wa baraza, najua na ninakujua vizuri, Namna ambavyo utakwenda navyo, shirikiana nao, wala usiwe na wasiwasi. Na sisi kule taifa tutakuwa tunashirikiana na nyinyi sana katika kila jambo. Lakini mwisho nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mapenzi yake sana kwa watu wa dini wote. Mpaka aliwahi kutuita Ikulu siku moja kuzungumza naye, tumueleze tu zile kero kero zile. Sisi wengine kwa sababu kila mara tunakwenda tunataka kuzungumza, lakini watu walipata nafasi wakazungumza na akazijibu. Ameonyesha moyo mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamwombea Mungu amhifadhi na amlinde na amuondoshee shida zake na makero na amkinge na shari ya maadui zake. Kuwa na maadui sio tatizo. Shekhe na adui, mufti na maadui, padri na maadui, askofu na maadui, wengine wako ndani ya kanisa, wengine nje ya kanisa, wengine wako ndani ya msikiti, wengine ndani nje ya msikiti. Sampuli kama hizo zipo. Kwa hiyo na yeye vile changamoto kama hizo zipo. Hata nyinyi mlio katika serikali, wengine mnao mle mle katika ofisi, wengine wako nje ya ofisi. Hii ni mpango wa Mungu. Asema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan. Mwenyezi Mungu amejalia kila mtume lazima awe na adui. Ni mpango wa Mungu kwamba wewe mtume, adui yako atakuwa huyu. Wewe si mtume, adui yako huyu hapa. Nabii Musa kamenyana na Firauni we mpaka akafa Firauni. Basi hivyo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye angeweza kuombea dua akaangamia pale pale. Ni mpango wa Mungu, lazima amweke mtu akukefya kefya tu. Kinachotakiwa wewe ni kuminyana naye mpaka uhakikishe kwamba shari zake hazikuwa. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie, atuondoshee makero, atuondoshee hasad, atuondoshee mabalaa, atutengenezee mji wetu huu wa Geita ambao ni mji mkubwa kabisa wa mfano. Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote tuliohudhuria na si wageni turejee salama majumbani mwetu. Tukiwa salama, Mwenyezi Mungu awape baraka, aweze kuwapandisha vyeo vyao, aweze kuwatengenezea mambo yake. Kila mwenye nia yake katika moyo wake Mwenyezi Mungu atimize ile nia yake. Kila mwenye jambo lake Mwenyezi Mungu ampe ile makusudio yake na yale mambo yake. Na Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wetu wa serikali wa Geita wahifadhi na kila balaa na kila hasad. Lakini ujalie vile vile wananchi wa eneo hili Mwenyezi Mungu wape dini na wape uongofu na wape taufiki na uruzuku riziki iliyokuwa nzuri. Lakini na sisi vile vile Mwenyezi Mungu turuzuku riziki iliyokuwa nzuri kwa rehema zako na kwa uwezo wako. Innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin.